Sasa leo tunataka tuangalie tunaposema the darkness, usiku mweusi ni nini? Ukisoma historia inaonyesha dunia miaka mingi sana vilikaa viumbe vya ajabu sana, na hivyo viumbe vilifanya mambo ya hatari sana duniani. Moja mambo ambayo walioyafanya ni kuhakikisha dunia inakuwa kwenye mikono ya kwao wao, yaani kwamba wao ndo wafanye dunia iwe wanavyotaka wao na asizuie mtu mwingine yoyote. Na mtu yoyote aliyojaribu kuzuia hiyo nguvu alikutana na kifo, aliuawa. Aidha aliuawa kwa mazingira ya ajabu, aidha alikufa kwa kufuatwa na kupiwa misumari ya moto, manake aidha alikutana na shaba. Kuna vifo vya ajabu vingi duniani vinaendelea vya ajabu ajabu sana, na watu bila kujua nini kinachowamaliza, na wao wameficha, wakaita the darkness danger zone for the life, kwamba usiku mweusi ni hatari sana katika maisha ya binadamu. Kwa kwanza, sisi tunakutana viumbe vya ajabu vingi sana ambavyo vinatuzunguka, lakini vile viumbe mara nyingi huwa havitutakii kheri, aidha katika wanadamu, aidha katika majini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani hivi, anasema duniani kuna chama mbili, kuna Hizbullah wa Hizbu Shaitan. Allah akasema Hizbullah wa hum fahilun, chama cha Mwenyezi Mungu hicho ndicho kitakachofaulu, maanake waumini wale wanaomcha Mwenyezi Mungu na kumuogopa. Lakini kuna chama kinaitwa Allah amekiita Hizbu Shaitan, humul khasirun. Allah alipotaja chama cha mashaitani akasema hichi sasa kimekasirika. Na chama cha mashaitani ni mtandao mpana sana ambao una rule dunia, ambao unakula dunia, ambao unatawala maisha ya dunia, ambayo mwanadamu anakuwa hawezi kujitoa hata afanye ni nguvu zipi, yani ana kazi ya kufanya ili kutoka kwenye ule ulimwengu mweusi. Jambo la kwanza, sisi tunapoishi duniani kuna viumbe huwa vinatuma viwanadamu kuja kupata information zetu ili watuharibie maisha yetu. Yani yako maswali ukiulizwa utakiwi kuyajibu, na unatakiwa uangalie anayekuuliza haijalishi ni nani. Tunasema the friend always is not a good friend, au wanasema siku zote rafiki sio rafiki mwema. Rafiki sio mtu wa kumwamini 100%. Rafiki ni mtu anaweza akabadilika wakati wowote. Yaani pia hawa the darkness wanaweza wakatumia hata mke wako, wakamtumia mtoto wako, wakatumia jirani yako, wakamtumia mtu mwingine yoyote yule, ili bado kuhakikisha kwamba wao wanatimiza wanachokitaka, aidha kwa kutumia fedha, wakampa mtu fedha ili aje apate information kutoka kwako wewe bila wewe mwenyewe kufahamu yule mtu anakuuliza hayo maswali akiwa na hoja gani na shida gani kwako. But ni maswali ambayo tuna washauri watu hawatakiwi kuyajibu. Hizi ni tafiti maalum, na watu wakidharau haya ndio wanakutana na changamoto na kuna mateso makubwa sana katika usiku mweusi. Usiku mweusi ni ulimwengu ambao umetawaliwa sana na kiza cheusi, manake ni lugha ya mafumbo. Tunasema umetawaliwa na mapepo wachafu, umetakabaliwa na roho mbaya, umetawaliwa na wachawi, umetawaliwa na mashaitani, yani kumetawaliwa na vitu ambavyo vinakuja kuzuru dunia. Always mara pengi tunasema kwamba usiku mweusi ndio unakuja kuharibu usiku mweupe. Yani vitu vinavyotoka kwenye security of the pure, manake ulimwengu wa kiroho, hivyo vinakuja vinatesa ulimwengu uliokuwa hai huu ambao tuko nao mchana. Kwa hiyo mara pengi usiku mweupe unaharibiwa na usiku mweusi. Usiku mweusi huwa hauharibu usiku mweupe huwa hauharibu usiku mweusi. Yaani hichi kitu hakiwezekani. Yaani kwa kuwa mambo mengi yalianzia usiku mweusi kwa sababu gani? Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miaka mingi iliyopita kulikuwa hakunaga usiku na mchana. Kulikuwa kuna usiku tu. Kwa hiyo usiku ule walikuwa wakiishi viumbe vya hatari ambao ni majini, na walifanya matukio makubwa ya kutisha na ya hatari sana. Kupitia hilo basi, vikazalika vitu vingi, yakatokea mambo ya ajabu, yakatokea mauaji, yakatokea fitina, zikatokea husuda, zikatokea maswala ya ukatili, yakatokea mambo makubwa ambayo ulimwengu ule ukaja uka access ulimwengu huu mweupe ambao leo unakuja unasumbuka sana. But kuna vitabu vinaitwa Ulimwengu Mweusi na kuna vitabu vinaitwa Ulimwengu Mweupe. Ukisoma vitabu utagundua ndani kuna siri mzito ambazo zinakula sana maisha ya wanadamu. Moja, Mtu anapotaka kukuharibia ma information zako au maisha yako au standard life yako, lazima apate details kutoka kwako. Sasa hapa anaweza akafika mtu akakuuliza maswali ambayo wewe utakiwi kuyajibu kwa kuwa hujui anayekuuliza na lengo gani kwako. Wewe utafikiri anakuuliza kwa nia njema, kwa mtazamo, lakini the darkness inakuchukua ile alama yako ili iende ikakumalize. Na ukisoma historia inaonyesha ulimwengu sisi ambao tuko leo maskini ni wengi kuliko matajiri. Zamani kulikuwa matajiri wengi kuliko maskini. Nini kimebadilisha hapo katikati? Kitu gani kimefanya leo maskini kimekuwa wengi sana? Haiwezekani dunia mzima tajiri namba moja anakuwa mmoja, wakati kuna billions of watu duniani. Kwa nini tajiri anakuwa mmoja wakati makundi ni watu wafanya biashara ni wengi, wanafanya biashara zile zile lakini hazikui? Mtu analima hapati, anasoma haendelei kimasomo, anatafuta kazi hapati kazi, anajaribu kupigana ili achomoke kwenye maisha hawezi kugrow. Nini kinamfanya asinuke kwenye maisha? Kinachokula ulimwengu wa wanadamu leo bila wenyewe kujua kinachowamaliza maisha yao na kudhorota kwa afya zao, kupata maradhi ambayo hayatibiki, watoto kushindwa kusoma shule, maisha kuwa magumu, kufeli kwenye mambo yako mbalimbali na nini, basi hayo yote yanaharibika kutokana na the darkness, usiku mweusi. Naam. Mtu anapotaka kuja kuharibu maisha yako, kuna swali huwa kwanza anaulizwa. Yako maswali kadhaa tutaeleza hapa. Swali la kwanza, mtu anakuuliza ghafla tu from nowhere, hivi unaitwa nani vile? Umeelewa? Mtu anapokuuliza jina lako, mara pengi mtu anapotaka kukuharibia macho yako katika ulimwengu ule kule, katika ulimwengu wa kiroho, ili apate kuharibu maisha yako, lazima ajue jina lako. Jina lako litamfanya aende kwenye ulimwengu wa kiroho, kisha akajue information za kwako zote kutumia jina lako. Ogopa sana mtu anakuuliza ghafla, hivi jina lako nani vile? Alafu wewe unajikuta unampa jina lako.
Unataja tu mi fulani.
Unataja jina lako. Mimi jina langu fulani. Okay, babako jina lake nani? Fulani. Ah, okay sawa. Okay sawa. Ukishamweleza hivi basi anakushukuru alafu anaondoka. Yaani ashapata details za kwako kutumia jina lako, sasa anakwenda kuharibu maisha yako. Wako watu wengi badala ya kukutana na watu wasiowajua, walipouliza majina yao, walipowapa tu, kazi alifukuzwa, mke aliondoka nyumbani, mtoto aliacha shule, alikosa mavuno ya kutoka shambani, mambo yaliharibika, biashara zilifeli, kila kitu kiliharibika. Alafu yeye akifikiri yale mambo yameharibika, labda tu ni Mwenyezi Mungu ndo kamharibia, mambo yameshuka. Hapana, sio Mwenyezi Mungu, bali tayari ulimwengu wa kiroho limeenda jina lako, sasa wameenda wamekaa nalo, alafu wamekuja wamelifungia mambo yako yasiendelee. My dear, tunakutahadharisha, wacha kumwambia mtu jina lako halisi. Ndio maana duniani wasanii maarufu, watu maarufu, watu wakubwa wanatumia the nickname AKA, hatumii jina lake halisi. Ukimsikia mtu anaitwa Diamond Platnumz, sio jina lake halisi, jina lake amelificha. Ukisikia R. Kelly, sio jina lake halisi, jina lake kalificha. 50 Cent sio jina lake, jina lake limefichwa. Jay-Z jina lake limefichwa. Haya majina ambayo unayaona yote maarufu haya si majina yao, bali ni majina wameficha kwa sababu wakihofia the darkness inakwenda kuharibu maisha yao, inakwenda kula ile information za kwao wao. Kwa hiyo tunawatahadharisha watu, unapokutana mtu ghafla from nowhere humjui, alafu anakuuliza hivi jina lako unaitwa nani vile? My dear, mpe jina tofauti, ili akienda kulipiga lile jina atapiga kitu kingine, hakupigi wewe. Huu ulimwengu unakula maisha ya watu. Hiyo namba moja. Namba mbili, mtu anakuambia hivi wewe asili yako ni mkoa gani?
Yes.
Unaelewa? Wewe mkoa wako ni unatoka mkoa gani? Unafikiri yeye anapokuuliza unatokea mkoa wako, kwenye ule mkoa kule kuna nguvu za giza ambazo zimefungwa kwenye ule mkoa. Unaelewa? Sasa anapotaka kujua mkoa wako ni mkoa gani, ili ajue, ukishamwambia ule mkoa, yeye anakwenda atakaa chini, atamulika ule mkoa, una nguvu gani ambazo zinatumia kulinda ule mkoa, au kuna majini gani ambao wanaishi kwenye ule mkoa, au kuna viumbe gani ambao vinaishi kwenye ule mkoa. Anatumia vile viumbe kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo atatumia nguvu ya asili ya ule mkoa wako ambao wewe upo, ndo ambao umezaliwa, ndo ambao umetokea, ndo ambao unaishi. Atatumia mkoa ule kukuharibia ile legacy yako kwenye maisha yako. Wako watu wengi walipoulizwa tu umetokea mkoa gani, akataja mkoa alitokea, baada ya kurudi nyumbani mambo yake yaliharibika, alifukuzwa kazi, aliishi maisha magumu na hakupata tena usimamizi badala ya pale. Tunawaambia watu kwamba kila mkoa kuna majini special wanaishi ambao wanaulinda ule mkoa, tunaita mizimu ya asili ya mkoa ule rasmi. Kwa kila mkoa una mizimu rasmi ambayo inaishi pale, ambao wao wana role maisha ya wanadamu kwenye ule mkoa. Yaani wewe ili ukitaka kutoboa kwenye mkoa wowote ule, utaki unataka, lazima ufuate the darkness ili ufanikiwe. Lazima ukutane na wataalamu wa huo mkoa, ukae nao chini, wakuelekeze njia za kupita. Ukifanya biashara itakuwa. Lakini ukienda mkoa wote ule kufanya tu biashara, hiyo biashara yako itafeli, itakufa na utaishia kuwa na madeni tupo, kwa sababu hukwenda kupata information kutoka kwa wazee wa ule mkoa. Hichi kitu ni muhimu sana na ni lazima. Usipojua haya, utaona watu wanafanya biashara zinakuwa zako zinafeli, watu wanasoma wanafaulu. Kuna watu walivyotoka kwenye mkoa wao kwenda kwenye mkoa mwingine kwenda kusoma, maisha yao yaliharibika. Mtu mwingine alivyotoka kwenye nchi nyingine kwenda nchi nyingine kwenda kutafuta maisha, kule kule alifia. Hizo urudi mwili wake, au alipotea mazingira ya kutatanisha, au kazi yake ilifeli moja kwa moja. Alichukua biashara Tanzania, alipeleka China mfano. Alifika China, aliibiwa, alifeli na akashindwa kurudi nyumbani, bali alirudi kwa msaada. Badala ya kufika nyumbani hakusimama tena kibiashara, alifeli mazima. Wako watu walivyohamisha biashara kutoka mkoa A kwenda mkoa B, biashara zilifeli, zilikufa, walipata maradhi, walipata matatizo, walipata changamoto, mpaka leo hawajasimama tena. Ogopa sana kuulizwa umetokea mkoa gani. Naam, swali la pili, swali la tatu. Mtu anakuuliza, hivi we ukoo wako unaitwaje? Ukoo wako ni nani? Yaani pale unapoishi ukoo wako ni nani? Alafu unamwambia. Kumbuka mara pengi kwenye maisha unayoishi, ukoo ni kitu muhimu sana. Ukoo ni kitu ambacho kina protect familia zenu, kinalinda ukoo, kinalinda familia zenu. Sasa unapomtajia mtu ukoo wako, huenda alikutafuta kwa njia za tofauti akakosa kukupata. Sasa ulipomwambia ukoo wako ni ukoo gani, alienda kuangalia nguvu za ule ukoo. Maanake mizimu ambayo inashikilia ule ukoo, kuna nguvu za giza ambazo zinashikilia ule ukoo. Alivyokwenda akaenda akauchunguza ukoo wenu, akausoma wote, akajua ukoo wao unalindwa na nguvu hizi hapa. Kisha akaenda akadestroy zile nguvu, akaenda akaziondoa zile nguvu, akadhoofisha, kisha ikawa rahisi kukuingilia. Alivyokupata akavuja karibu uhusiano wako, aidha ndoa yako ilikufa, wanao pia waliugua, mlipataga shida, na kuna watu mpaka leo ni masikini, hawajasimama tena kwenye haya maisha, na kila wakitaka kuinuka huwa hawainuki tena. Unafanya biashara inakufa, wale wale waliyepata kazi ndio hao hao, na muda mwingine wakisha staff wale hainuki tena mwingine kwenye ile familia kusimama, kwa sababu tu badala ya kutoa siri za ukoo wake kuambia watu fulani. Walivyokuja kujua siri zile za ukoo, watu walikwenda waliwasha ule ukoo. Uelewa bwana. Kwa hiyo tunakwambia kwamba ukikutana mtu anakuuliza ukoo wako, my dear, don't tell him this. Usimwambie mtu umetokea ukoo gani, kwa sababu hicho ni kitu kitakwenda kugharimu maisha yako. Na bahati mbaya leo vinajengwa vyuo vya kichawi duniani. South Africa kuna chuo cha kichawi ambacho unaanzia form 1 mpaka form 6 unasomea uchawi tu. Marekani tunacho, California hivyo tuna vyuo vingi duniani ambavyo vinajengwa. Nigeria tunacho. Tuna vyuo ambavyo vinasema masala mazima ya ufundishaji wa uchawi. Yaani mtoto anakwenda kusoma, anakwenda kusomea uchawi tu. Uelewa? Sasa wakati wewe unapambana kuinuka kwenye maisha, watu wanapambana kukushusha. Na ujue the darkness ndio inakula white light. Kwa hiyo tunasema jambo, ukiulizwa ukoo wako ni ukoo gani, jitahidi sana kuficha ukoo unaotokea. Swali lingine ambalo watu linakwenda linawala sana, hivi ulifanikiwaga eh? Yaani masomo yako ulifanikiwaga? Au ile biashara ambayo ulifanyaga ile iliinuka eh? Unapokuja kujibu ile swali bwana, ile biashara ilifeli au bwana ilikaa sawa sawa, mtu anachukua ile anakwenda kutengeneza maisha yako, anakwenda anakufungia. Unakuta ulifanya biashara iliinuka, pindi ulipokutana ile swali tu, basi yule jamaa alikwenda alifunga mambo yako, hayakusimama tena, yalikwenda yalifeli na hukuinuka tena. Na bahati mbaya leo tuna wachawi wengi sana kuliko wataalamu. Unanielewa? Wataalamu wanajaribu kung'ang'ana kuwatoa watu kwenye huo usiku, lakini hapo wanajikuta wanaishia pabaya. Tuna wataalamu wengi walipojaribu kuwasaidia watu nao pia walikufa. Unanielewa? Watu wengi walijaribu kuwasaidia watu lakini nao pia walijikuta walikutana kitu kizito, nao pia walipotea katika ulimwengu. Kwa hiyo kwa kuwa the darkness inatumia sana white hours, kwamba inatumia sana usiku, unatumia mchana mweupe. Manake anapotaka kukuharibia mambo yako anamtumia hata mtoto wako, anamtumia hata mwanao, anamtumia hata rafiki yako, anamtumia hata jamaa yako ili kuja kuharibu uhusiano wako. Lakini pia lingine swali ambalo hutakiwi kulijibu, mtu anakupigia simu hivi, lile majambo yako ambayo ulikuwa umezungumza yale, unafikiri unaweza kufanikiwa kweli? Wewe ulivyoangalia Bana, siwezi kufanikiwa. Ukijibu hili swali kwamba mimi nadhani bana nimeangalia hili jambo nimeona siwezi kufanikiwa. Ukisema hili swali, anachukua, anakwenda anakaa nalo, anakwenda kukufungia pale. Hapa kuna vitu vitano ambavyo mtu akikupa hutakiwi kuvipokea. Unaelewa? Viko vitano ambavyo tunawaambia watu ukipewa mara pengi usichukue, kwa sababu vinakwenda kukata uhusiano wako kabisa. Jambo la kwanza, mtu akikupa kisu. Mara pengi kwenye zawadi, tunakuja kupeana zawadi kwenye kitchen party, kwenye happy birthday, kwenye ndoa zetu, kwenye sherehe zetu, kwenye nini. Yuko mtu anakuja anakupa kama vile zawadi. Yuko mtu anakuja anasema usipokee kitu chenye ncha kali. Mtu anakuja anakuzawadia kisu. Mara pengi kazi ya kisu ni kugawanyisha maisha ya wanadamu au kugawanyisha kitu fulani. Kisu kinakata nyama inakuwa vipande vipande. Kisu kinakata Chinese kutoka kwenye yake inakuwa vipande vipande. Kisu kinakata nyanya inaweza. Kwa hiyo kitu dunia hii Mwenyezi Mungu aliumba kwa kutumia. Mungu anasema wa khalaqa lidunya ala kun fayakun. Niliumba dunia na kila kitu kwa maneno tu. Nikasema kuwa bahari, ikawa bahari. Kuwa samaki, zikawa samaki. Kuwa kitu fulani, kikawa vile vile. Sasa pia mtu anapokuja kukupa kisu, mtu anaweza kukupa kisu alafu akakinenea maneno, akakiambia kitu. Mfano, mtu akasema wewe kisu kazi yako ni kugawanisha kitu vipande vipande, na mimi nachukua wewe na kupeleka kwa mtu fulani, naomba kuanzia leo maisha yake yagawanyike yawe vipande vipande. My dear, ulivyokuja kupewa zawadi ya kisu tu, maisha yako yaligawanyika pale pale na hukusimamaga tena. Pia lingine, tunakwenda kwa muktasari. Lingine, ogopa sana mtu anakuja anakupa sindano hizi za kushonea. Sindano kazi yake ni kutoboa toboa vitu. Sasa pia anaweza akaizungumzia maneno ije toboe maisha yako. Ulipo sindano maisha yako yanaharibikia pale pale. Jingine, ogopa sana mtu anakuja anakupa nini? Anakuja anakupa kitu ambacho, acha kupokea kitu ambacho kimetumika. Mfano, mtu ametumia nguo zake amevaa, baadaye akaja akakupa kama zawadi. Bana, chukua nguo hii uvae, itumie. Mara pengi kuna maneno ataiambia. Nguo iliyovaliwa imechakaa, pia anaweza akaitamkia maneno. Kwa kuwa nguo umechakaa, basi na kupeleka na pia maisha yake yachakae. Baada ya kupewa nguo ulivyovaa tu, ulifukuzwa kazi, watoto walianza kuugua, maisha yaliyumba, mambo yalibadilikia pale pale baada ya kupoa kitu ambacho kimechakaa. Tunawaambia watu, acha kupokea nguo ambayo imechakaa. Lingine, acha kupokea vitu ambavyo vimeharibika haribika. Mfano, mtu anakupa feni imeharibika. Ameni sio na feni nenda katumie, lakini imeharibika nenda katengeneze, kaitumie. Mtu anakupa simu, bwana simu ikaitumia lakini imeharibika mic. Nenda katumie. Simu kubwa. Labda mtu anakupa labda anakupa kitu kingine chochote kile. Nenda katumie kile lakini kimeharibika, sasa kutumia yeye mwenyewe. Basi tunasema unapotumia kitu ambacho kimeharibika, kisha ukaja ukatumia wewe, my dear, trust me, maisha yako yataharibika hapo. Hii ni the darkness. Ulimwengu kwa kudharau ndio leo mnaishi maisha magumu, leo watu hamuinuki, mnapata maradhi hayatibiki, mnapitia maisha magumu, mnakwenda jela, mnaoza, mnapotea kwenye ulimwengu, hamuonekani, mnafanya mambo hayaonekani kwa sababu ya kudharau usiku. Jingine, kitu ambacho hutakiwi kupewa na ukapokea. Tunasema mtu anakuja anakupa labda pesa. Pesa ni kitu hatari sana. Ogopa sana mtu ambaye anakupa pesa. Kwa sababu gani? Mtu ana pesa mara pengi ina uhusiano katika ulimwengu wa kiroho. Hata vitu vilivyoisha pia vina uhusiano katika ulimwengu wa kiroho kule. Yote ndio kuambia ina uhusiano katika ulimwengu wa kiroho kule. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anapokuja anakupa pesa, ile pesa mara pengi watu wanakwenda kwenye mizimu, wanakwenda wanaomba. Kuna maneno wanaongea afu wanapata pesa. Unaelewa? Kuna maneno wanaongea, mtu anakuja anafanikiwa, anakuwa tajiri mkubwa kutumia maneno tu. Sasa mtu anapokuja kukupa pesa, ile pesa kuna maneno akiiambia. Ukipewa ile pesa, maisha yako yanakuja yanaharibika pale pale. Kama ulikuwa mfanyakazi, utafukuzwa kazi. Kama ulikuwa mtumishi kazi, utafukuzwa na utakuja kuajiriwaga tena. Tuna watu leo walifukuzwa kazi mpaka leo hawajaajiriwaga tena, maanake hawaonekani. Wapo wajaribu kutafuta kazi mbalimbali hawafanikiwi tena, kwa sababu tu walipewa pesa na mtu fulani. Baada ya kupewa ile pesa, basi ile pesa kwa sababu ilikuwa ina maagano, ikaenda ikakata maisha yao mazima na hawakusimamaga tena. Haya mambo ni makubwa, haya mambo ni mazito, haya mambo ni hatari, na tunawaambia watu wachukue tahadhari na haya mambo. Bado tutaendelea, bado huu ni muhtasari, bado mengine pia yanakuja. Naam.